Karibuni sana kwenye mradi huu ambao tunaonyesha namna gani tunakamilisha utengenezaji wa uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa sababu ya mechi ya tarehe 19. Karibuni sana. Na hapa sasa ndio hii ni dressing room ambazo ni za kisasa kabisa, tumezijenga katika uwanja wetu huu. Kama mnavyoona hapa tumefikia 95% na masaa 24 baadaye tutakuwa tumeshakamilisha ukamilishaji wa vyumba wa dressing room hii kwa 100%. Hapa ni sehemu ya home team, timu ya nyumbani ndio watakapokuwepo hapa, ndio dressing room yao hii, na kama mnavyoona ukamilishaji unaendelea, vyumba vya kisasa kabisa. Na ndani ya masaa 24 hichi chumba hakitokuwa mnavyokiona hivi. Na huku ni washroom kwa timu ya nyumbani hii. Na hapa mnapopaona hapa tutaweka kitanda mahususi kwa sababu ya kufanyiwa massage. Kama mnavyoona room zilivyo hivi, vyumba, vyoo na mabafu. Mabafu ya maji moto, maji baridi. Mambo yatakuwa sawa kabisa ndani ya masaa 24. Kwa kesho mkifika hapa hapataonekana hivi mnavyopaona. Na hivi ni vyoo kote huku, vyoo kote. Bado kazi inaendelea, ndani ya masaa 24 tutakuwa tumeshamaliza. Labda sasa nikutembeze kwenye timu ya away. Lakini iko room hapa. Hii ni room kwa sababu ya marefari. Ni room yao kwa sababu ya marefari na choo chao kabisa kipo hapa sababu ya marefari. Ndani ya masaa 24 kama nilivyoendelea kusema patakuwa pameshakamilika kabisa. Na hapa ni kwa sababu ya match commissioner. Makamishnas wa mechi, hii itakuwa ni rumu yao ndogo. Na hapa tumezingatia jinsia, sababu kule marefari unaweza kukuta kuna refari mwanamke, basi choo chake kitakuwa ndo hichi hapa. Kama kutakuwa kuna refari mwanamke hataweza kupata huduma katika chumba kile ambacho kiko na marefari. Hapa hii ndo dressing room ya away team, timu mgeni kwa Kiswahili. Tunaendelea hapa, kama mnavyoona kuna AC, kuna Panga Boys. Ndani ya masaa 24 tutakuwa tumeshakamilisha chumba hichi. Kama nilivyosema kwenye dressing room ya home team, hapa pia patakuwa kuna kitanda kwa sababu ya masaji, na vyoo vyao ndo kama hivi ambavyo mnaviona, na kelele hizo ni za mafundi kuhakikisha kwamba tunamaliza ndani ya masaa 24 kila kitu kinakuwa kimeshakaa sawa. Hapa mafundi ndo wanaendelea hapo. Tunaendelea hapa, itawekwa lile tanki kubwa la maji moto na maji baridi, hita yani kwa maana itakuwepo hapo. Kwa hiyo karibuni sana na tuendelee kuwakaribisha wananchi kuja kujionea sakata la mechi ya Ihefu na Yanga, lakini pia kuonyesha wananchi wa Arusha na mikoani kwamba Sheikh Amri Abeid sasa sio ile ambayo tuliizoea, ni ya kisasa zaidi.